Wewe unaweza kuniambia mimi nimeweka hela pale 50,000 mezani, umepeleka wapi?
Nimepeleka wapi? Unataka nipeleke wapi? Nipeleke wapi?
Lecho, Mama Hailati wewe, nitakufumua wewe.
Baba usininyoshe kidole.
Wewe mambo yako ya mchezo mchezo sijui vikoba hayo. Wewe.
Bora sasa vikoba napata hela. Una ibeti? Una ibeti?
Wewe umechukua hela yangu wewe, hela yako.
Ndio nimechukua, Ndio nimechukua.
Hela yako. Umepeleka wapi?
Kwani mimi na si mwili mmoja?
Umepeleka wapi?
Mimi na wewe mwili mmoja.
Unashika kisu. Unashika kisu. Unashika kisu. Unashika kisu. Unashika kisu.
Njoo sasa kama mwanaume kweli njoo. Njoo mbwa wewe njoo. Acheni huko. Niacheni
Nitamuua tena. Bora niache. Niache bora. Yaani wewe fala sana wewe.
Fala mwenyewe na ukoo wako mbwa wewe.
Yaani mwanamke nimemuoa, nimetoa mahali, ananitukana mimi.
Usimbwa tu mimi namshinda
Tulia, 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 tulia. Kuna kitu gani hapa? Tulieni kwanza. Mbona nyinyi mnatia kelele sana hapa? Tatizo liko wapi? Kila siku nyinyi mtaani hapa mnanikosea heshima mjumbe, sie? Mnanivunjia heshima. Na wewe mwanaume nakuambiaje? Wewe usijifanye unajua sana ugomvi. Lazima nikupeleke kwa Mandonga akakupe za chembe. Na wewe mwenye macho kama Burundi wewe. Wewe unajifanya mshenzi sana. Nyinyi si mnajua kugombana? Mtoe meno.
Wewe subutu wewe. Wewe unanichukuliaje? Unachukuliaje?
Sisi tunategemea wewe serikali uje upatanishe ugomvi, afu wewe unakuja kuongea maneno ya kipumbavu vipi wewe?
Ndio uzuri. Ndio uzuri.
Wewe mwanamke wenyewe jau tu.
Wewe nitakuua nakwambia wewe, ujue nitakuua.
Acha mpiga jamani. Hebu kaa. Jamani, hebu kwanza
kaa hapa. Kaa hapa mama wewe.
Jamani, mimi naondoka.
Jamani, sikizeni niwaambie. Kiukweli mimi ile hela nilikuwa nayo mwenyewe kabisa na nimehifadhi kabisa, niliweka mezani. Lakini cha kushangaza nimeingia ndani hakuna na hamna panya. Bora hata kungekuwa na panya labda Bailati kanifadhia jamani. Lakini Bailati subiri kwanza. Samahani. Pale ndani mimi mezani niliweka hela 380,000. Hela ile ni ya vikoba. Sasa sijaiona, sijui imeenda wapi, sijui umenihifadhia naiomba.
Mimi nimechukua, nimejilipa kwa sababu wewe ulichukua hela yangu juzi nimeenda kubeti.
Baba samahani. Hela ya watu sio ya kwangu mimi. Elewa ninachokiongea, sio ya kwangu mimi. Umechukua umeenda kubeti?
Wewe unachukua gari zangu unapeleka huko kwenye michezo yako. Sasa na mimi nimechukua nimeenda kubeti.
Naomba utulie. Hapa siongelee masuala ya juzi. Naongelea masuala ya leo. Sitaki masiala kwenye hili, umenisikia eh?
Wewe Lecho sikiliza. Hatutaki kusikia chochote hapa. Hela nao mumeo au unao wewe haituhusu. Ninachohitaji hapa ni pesa. Toa pesa yangu, fanya haraka.
Sihitaji masiara na wewe. Nahitaji pesa yangu. Sijaja hapa kucheza. Nadhani mnanielewa.
Oya wewe, hayo mableka yako si hatuyataki, sawa? Fanya mpango toe hela.
Sikilizeni, mimi kwa kweli hapa naomba tukate mzizi wa fitina, si ndio eh? Naomba tumalizane. Chumba hichi hapa. Ingieni. Chochote mnachotaka kubeba, atakayeona kinamfaa chochote abebe. Ingieni.
Wewe. Atoke mwanamke yoyote anajifanya yeye hodari, mwanamke shujaa hapa, aingie ndani, aingize mikwangwasa yake hapa, nimfumue miguu. Unaumwa nini? Mchezo wa chezi sana.
Basi! Nimechoka kusikiza maugomvi yenu kila siku. Nimechoka. Hivi nyie mnavogombanaga hamjawahi kufikiria kwamba mna mtoto? Eh? Mimi nikae na homework zangu, nyie mna kazi ya kugombana. Kuna mtoto mmoja aishaye kuniambia mwanangu njoo nikuelekeze hapa. Mna kazi ya kugombana kila siku, ugomvi ugomvi. Hivi mnajijengea taswira gani hapa mtaani? Kila ninapopita mimi, kila mtu ananizungumzia mimi vibaya. Si nyinyi mnaoteseka hapa, ni mimi. Nimechoka. Kila siku mnagombana, mnagombana, mnagombana. Nimechoka kusikia makelele. Basi nipelekeni hata kituo cha watoto yatima, nitajua ninaishi vizuri. Ninajiona kama vile sina wazazi. Maana hamna hata mmoja anayejali vitu vyangu vya shuleni. Au mnataka mimi nije kuwa kama nyie, nigombane? Mnanifundisha nini? Eh? Mnafanya vitu vyenu kama hamna watoto. Nimechoka. Basi gombaneni mkiwa mimi hamnioni. Mnagombana mbele yangu mimi. Mnanifundisha nini? Nimechoka.
Ndio. Umelizika sasa na roho yako kuniona kwamba sasa hivi nimebaki na dela moja. Yaani umejua kabisa hii hela sio ya kwangu. Na ndio maana nikaiweka pale juu ya meza kwa kujua kwamba wenyewe watakuja muda wote na watachukua. Lakini umechukua umeenda kubeti. Kubeti? Nini kubeti? Kuna siku gani uliwahi kurudi na hela humu ndani wewe? Kila siku unaenda kubeti unaliwa, unabeti unaliwa. Usimpumbavu wewe. Si bora mimi vikoba nikivunja napata maendeleo, najua kitu gani nanunua naweka ndani. Leo amenipukutisha kila kitu, nibaki sina kitu chochote. Wewe mwanaume mshenzi sana wewe, sikukutegemea kabisa.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Milele amina.
Yamkini hamnijui, lakini mimi nawajua nyinyi kuliko mnavyojijua. Mimi naitwa Mchungaji Milambo. Naishi hapa tu karibu jirani hapa. Lakini sicho kilichonileta kujitambulisha, bali nimekuja kwa ajili ya matatizo yenu. Nimekuja kwa ajili ya magomvi yenu. Huyu ni malaika, lakini kayajua mengi tofauti mnavyofikiria nyinyi. Na haikupaswa kabisa katika umri wake ajue hayo. Ugomvi umetawala ndani ya nyumba yenu, mafarakano, matusi. Shetani mmempa nafasi kubwa sana katika maisha yenu. Tukisoma Biblia, tukisoma ile Wakorinto wa pili, ile sura ya pili mstari wa 11 unasema, shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa fikra za shetani, kama una Roho Mtakatifu utazijua, lakini kama huna Roho Mtakatifu utahisi mnagombana tu. Masuala ya kamari hayafai hata mbele za Mungu. Unachezea pesa pata potea, haifai, ni dhambi. Sawa vikoba, lakini ni vyema tukafata misingi imara kuhusiana na vikoba mama, ili visije vikaleta mtafaruku ndani ya nyumba. Yatupaswa sasa tujirudi, tujishushe, maana wote tukiwa juu nyumba itawaka moto, hatimaye shetani atatawala maisha yenu, mtaharibu mfumo mzima wa maisha ya mtoto wenu. Nyinyi ni chumvi, na chumvi ikiharibika utatia nini hata ipendeze? Hakuna. Na yule ni mboga, inabidi tiwe kiungo kizuri ambao ni nyinyi wazazi. Mkishamfundisha mambo mema yule atanyooka katika maadili matakatifu. Mimi niseme hivi, fanyeni sana ibada kupitia dini zenu. Nadhani mtapata miongozo mizuri sana ya maisha yenu. Na ingenipendeza mimi na malaika mbinguni na Mungu wetu kama leo nyumba hii sasa ingeenda kuishi kwa amani. Napenda sana wapendwa, mpatane mchana wa leo, mkumbatiane kama wapenzi, maana nyinyi ni mwili mmoja. Wapendwa, ningefurahi sana kama mtapatana. Oh, asante Jehova. Haleluya. Hakika wewe ndiye uliye juu ya yote Baba. Yes. Wewe ni Mungu wa upatanisho. Nitakwenda kuwaombea sasa wapendwa na nyumbani, ili ndoa yenu ya tufumbe macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama leo hii Baba, nimeenda kupatanisha ndoa. Wanandoa hawa wamekuwa mwili mmoja, na upendo kutoka juu mbinguni umeshuka juu yao kuja kutamalaki katika nyumba yao.